And up north in Garissa County, the County Commissioner James Kianda has sounded a stern warning to local chiefs and their assistants, whom he said have abandoned their duty posts and are instead operating from Garissa town because of insecurity. The commissioner said that the administrators risk losing their jobs and called on members of the public to report such insubordination to him. The local chiefs are said to be camped out in Garissa town under the guise of following up on their salaries.
Ninatoa ombi pia kwa wananchi mlioko hapa. Hii Garissa town iko na machifu wake na mnawajua. Hii Garissa town iko na maassistant chief wake na mnawajua. Lakini kama mtu ni chief wa Ijara, assistant chief wa Ijara, assistant chief wa Hulugho kama sub county, wa Lagdera, wa Mbalambala na anaishi hapa, that is corruption number one. Because yeye anakula mshahara lakini wananchi wanaendelea kuumia kule. Wanajua vizuri chief hayuko, anakaa Garissa. So we are giving a warning to all these civil servants ya kwamba from this moment sisi tutachukua hatua. We will even take you to anti-corruption because unakula pesa ya serikali, unakula pesa ya mwananchi ametoa ushuru, lakini wewe ukai mahali pako kwa kazi. Na nyinyi wananchi, you are the first whistleblowers. Ukiona chief amekuja na anaishi kwa bula na amemaliza siku 5, haiwezi kawa anatafuta mshahara. For your information, Mheshimiwa Senator and the MPs, we get our salaries very early. Mimi sitaki kucomplain. By the 22nd of this month, my salary is going to be in the bank. So I have no business kusema ya kwamba niko hapo mpaka tarehe 2, tarehe 3 ya mwezi unaofuata ati ninatafuta mshahara.